Ni miezi 6 ya ripoti zako, lakini ukiangalia vyema hauna miezi 6 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndani ya hiyo miezi 6 kuna wakati ulichukua likizo ambayo ilitia mashaka kidogo kwa Watanzania. Ukipiga hesabu utakuwa kama una miezi 4 hivi ama 5. Na inatajwa ulilishwa sumu. Nini ukweli wa hili, na likizo ilitumika kama kimvuli cha wewe kwenda kupata matibabu? Swali lingine ni imetajwa hapa na mwanahabari mwenzangu kwamba ulihusika kwenye shambulio, lakini tunataka kufahamu miaka ya sasa Tanzania kumekuwa na tuhuma za utekaji, na wewe umekuwa ukitajwa kwa kuongoza vikosi hivyo na tuhuma hiyo. Tafadhali tunaomba utusaidie leo tuweze kufahamu una ukubwa kiasi gani katika eneo hili la kuongoza vikosi hivi vya utekaji, na kama wewe ni mtekaji. Mwisho, japo sio kwa ulazima, uligombania ubunge 2020. Una mpango wa kufanya hivyo tena Kigamboni ama sehemu nyingine 2025? Karibu.
Arusha we. Moja ya eneo muhimu sana kwa binadamu yoyote ni kuwa salama. Binadamu yoyote ile. Na jukumu moja kubwa tulilonalo kama serikali ni kuhakikisha kwamba raia na mali zao wako salama. Na kama unavyofahamu, rais wetu ni amiri jeshi mkuu, maana yake na mipaka ya nchi iko salama. Mabadiliko haya tulionayo na changamoto zilizopo, serikali kukomesha hayo mambo. Tatoa mifano mitatu. Wakati Kibanda Kibanda au Ulimboka aliyekwenda Mabwepande, na Mabwepande kama maarufu sana kipindi kile, Makonda alikuwa na nafasi gani? Kwa sababu tusijitoe ufahamu tukawa tunalazimisha kutumika kisiasa kwa mtu wanaomuogopa wanasiasa kwa kumpaka matope aonekane ni mbaya ili wapitishe ajenda zao za kisiasa. Ukienda kwenye historia za wazee wangu au ukawauliza, watakwambia taarifa na stori nyingi za watu ambao walipotea miaka ya nyuma. Na ndio maana serikali ilipopata uhuru, tulipopata uhuru tukaamua kuunda jeshi. Vinginevyo vyombo vya dola visingeundwa kama kungelikuwa hakuna mambo kama hayo. Viliundwa ili kukabiliana na mambo kama hayo. Sasa haiwezekani serikali ikawa na watu wake ndani ya serikali wa kufanya mambo hayo. Kwangu mimi ni kwamba ya Mlilo akitoa story na hata wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakaeleza namna ambavyo jamaa amemkatakata mke wake mapanga na kutenganisha viungo na kwenda kuzika kwenye maeneo tofauti tofauti. Fikiria yule baba asingepatikana na ushahidi usingepatikana, singelaumiwa serikali. Kwa serikali ilivyounda hivi vyombo vya dola kwa ajili ya kuhakikisha inatulinda na tunafuata sheria, maana yake matukio haya yalikuwepo, vinginevyo asingefanya. Ukienda bungeni kule utaona wanapiga kelele kufanya mabadiliko ya sheria. Bunge linataka sheria ifanye nini? Maana yake inapitwa na wakati, maana yake kuna mahitaji ya wakati wa sasa ili kuweza kuaccommodate changamoto zilizojitokeza. Kwa upande huo mimi nasema tu hata kufikiria jambo hilo siwezi. Yaani sina chochote cha kuclaim kwamba naweza. Na Mungu wangu hawezi kufanya haya makubwa anayoyafanya kama serikali inaoweza. Nyinyi mnaona anapendwa na viongozi, mnasema anapendwa kwa sababu anafanya. Wewe piga mahesabu, tembea hapa Arusha, uliza mwananchi, atakwambia kwa nini anampenda Makonda. Na watu msisahau, mimi nimeteuliwa ukuu wangu wa wilaya wa kwanza na Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Na nazo clip sipendi kuzitumia, lakini mara 4 anatangaza public ya kwamba yuko proud na mkuu wa wilaya kipindi kile. Na hata hii TARURA mnayoiona Chazi huyu hapa, mwandishi wa habari kutoka Wasafi. TARURA hii ni matokeo ya kazi nzuri niliyoifanya Kinondoni baada ya kuita timu ya uchunguzi wa ujenzi mbovu wa barabara. Matokeo yake rais wetu wa kipindi kile pale Ngurudoto akaagiza ripoti hiyo ijadiliwe kwenye bodi ya mambo ya barabara.
Na leo imezaa TARURA, ina structure, wanapata fandi kupambana na ujenzi wa barabara. Sasa kifupi naweza kusema hivi, hizo tuhuma zote zinalenga jambo hili tu. Kuna watu wana ndoto zao, uwezo wa kufanya kazi hawana, Roho wa Mungu hayumo ndani, wamejaa ushirikina, wanapata nafasi kwa majali. Na hili swali nimejiuliza siku zote, kwa nini? Fanyeni utafiti, fanyeni utafiti, Siza, fanyeni utafiti, angalieni kwa miezi 6 viongozi wanaolalamikiwa na kutukanwa sana kwenye mitandao ni wakina nani? Alafu angalieni wale ambao hawasemwi na hawatukanwi, mjiulize, hawa ndio malaika, hawa ndio wabaya? Mtakuja kugundua mko kwenye payroll na mnaishi kwa posho za kodi zetu. Swali lako la mwisho lile la sumu,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla hujaenda kwenye swali jingine na swali la nyongeza,
nataka nimalizie hii yale matatu yake.
Swali linahusu hili ambalo umetoka kulijibu. Kama utaniruhusu niweze kuingiza hapo hapo.
Niruhusu nimalize package yake kwanza kabla ya nyongeza, si ndio Zembwela?
Sawa.
Aitika kwenye microphone baada ya mimi kujibu.
Ya swali, lakini kama ndio.
Kwa sababu unakwenda kujibu swali jingine.
Basi nimalizie. Swali la sumu ni kwamba, na lenyewe fupi tu ili upate kuuliza swali lako.
Okay.
Mimi hapa nilipo, mimi Makonda hivi, nimeruka viunzi vingi sana. Vingi sana. Na kuna kipindi nimeokolewa na mtu mwema kabisa ambaye ni kiongozi mstaafu mkubwa kabisa wa chombo, kwa kuniambia hapo ulipo chomoka. Ilikuwa ni attempt ya mara 3 ya kumwagiwa tindikali. Kwa hiyo hilo la sumu liweke tu ndani, alafu nitakuja kufundisha Biblia inafanyaje kuwaokoa watu wanaokula sumu.
Kuna la ubunge pia 20 kwa 25.
Mzee Lowassa alisema tutajadiliana wakati wa kuvuka mto.
Karibu sasa.
Asante. Of course, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naongeza kwenye lile swali la aliloliuliza mwenzangu Zembwela kwenye tuhuma ambazo zinakuwa zinarushwa sana kwako zinazohusiana na masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Msingi of course wa swali langu la nyongeza ni kwamba, ambalo linatokana na majibu yako, kwamba inawezekana wabaya wako wa kisiasa ni vitu ambavyo wanavitengeneza kwa sababu maalum. Na kwa uelewa wangu wa haraka ni kwamba taarifa yoyote ambavyo huwa inaanza kutoka, huwa inaanza, inawezekana ikaanza na katika mazingira ama setup ambayo sio rasmi kwa maana ya watu kusema. Lakini kuna wakati ambapo taarifa inapokwenda kutolewa na mamlaka fulani ambayo ni rasmi na ina heshima, hapo hiyo taarifa inaanza kubebwa kwa namna ya tofauti. Nakumbuka serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake wa Tanzania walikufungia ama kukubani kuingia nchini Marekani. Na sababu ambayo ilitajwa wakati ule, kama sikosei, na waziri ambaye anashughulikia masuala ya nje wa Marekani, ni kwamba umekuwa ukihusika kwenye ukiukaji wa haki za binadamu nchini Tanzania. Nadhani inawezekana ama uoni kama inawezekana huo ndio msingi wa watu kuendelea kukuhusisha na masuala haya ambayo yanahusisha ukiukwaji wa haki za binadamu.
Kwanza fahamu mtoa haki namba 1 ni Mungu. La pili, umeleta hoja moja muhimu sana hapa. Yaani umeleta hoja moja muhimu sana. Nafikiri Zembwela hapo utanivumilia nipate muda kidogo. Umeleta hoja moja muhimu sana. Hivi kipindi hicho wakati wa Marekani wanasema hivyo, Watanzania walikuwa hawaelewi kwa nini wanasema vile. Kabla sijasimama kupinga ushoga na usagaji, nilishawahi kutamkwa hivyo. Kwa sababu kama ushoga na usagaji ni haki za binadamu, mimi Makonda ni wa kwanza kuzivunja. I have to be clear. Yani by that time wakati napigania nilikuwa sina mtoto. Lakini moyoni mwangu nilisema nimepewa jukumu la kulinda wananchi na kusimama kama kiongozi wao. Piga mahesabu, unamsomesha mtoto wako kwa gharama kubwa. Unamwacha anaenda shule, wewe unarudi nyumbani au unaenda ofisini kupambana kutafuta pesa. Alafu baada ya miaka 15 20 Anakuja mtoto wako wa kiume anakutambulishia mchumba wake mwanaume mwenzake. Huko ndiko walikotaka twende. Mimi siwezi kukubali. Yaani ikifika mahala nikae kulea familia yangu, mimi niko tayari kwa hilo. Lakini siko tayari kuona wanaume wa Tanzania wanaolewa na wanaume wenzao katika eneo nililopewa kuongoza, alafu nikabaki niseme unajua hapa, unajua tunafuata taratibu, tunaogopa. Na ndio maana viongozi wengi wanaogopa kukemea kwa sababu wanahisi Marekani ni mbinguni. Yaani wao wanahisi kwenda Marekani ndio wameenda wapi? Biblia inasema itakufaa nini kama ukipata ulimwengu wote huu alafu ukakosa ufalme wa Mungu? Na hiyo hoja nimemsikia hata kakaangu. Ndio maana nasema kwamba ile kidogo kichwani hajakasa. Nimemsikia kakaangu anaitumia. Yaani huyu hata Marekani haki za binadamu. Haki ipi brother ya kumgeuza mwanaume mwenzako? Hiyo ndio haki unayopigania kweli? Na ndio maana mimi miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafanya maombi pia, nilipokuwa naangalia uchaguzi wa Marekani unavyoendelea, nikasema Mungu, hebu saidia. Sasa ona wenzetu walikofikia, walifikia mpaka habari ya haki ya kutoa mimba, haki ya watoto wanaenda shule. Yaani kama hivi mtoto wako ameenda shule, afu yule shuleni anakutana na mtu ambaye wewe unalipa ada, afu yule mtu anamfundisha yule mtoto wako kukubali kuolewa na mwanaume mwenzake. Watoto wanaenda shule, kule shule anaambiwa kataa. Yaani kama hivi sisi eti tunakwambia sasa hivi wewe you are grown up, no? You can decide, you can choose your gender. Hivi ni kama Mariam vile. We will not entertain crazy things to happen in our country. Haiwezekani hata siku moja. Na ndio maana sikiliza bana. Kuna wakati kiongozi lazima uamue kwa maslahi mapana no matter what. Kwa mimi kwangu mimi na Watanzania wanaitumia, naona hata kwenye mitandao, huyu ndo hata wa Marekani. Sikiliza bana. Sikiliza. Wa Marekani juzi wameonyesha wamechagua chaguo linalopinga kila ambacho sisi tulikipinga miaka 7 zaidi iliyopita. Kwa ni jambo ambalo linatumika tu, na kama watu wanakutafuta, point yako ya mwisho Siza, kama watu wanakutafuta, unafikiri, unajua mnasema kwamba unajua sasa hapa kuna mamlaka kamili zimetoa, zamani kwa mamlaka kamili zinaanzia wapi? Si kwa Luma zuko. Mipaka ule urafiki, habari na kwenda na kwenda, mwisho wa siku anasema mimi nitatumia nafasi yangu. Anatumia nafasi yake kutoa tamko inaonekana. Brother, mimi ndio mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa huu wa Arusha, katika maisha yangu na katika uongozi wangu. Na ndio maana hakuna mtu anayekuja pale anaumia. Nyinyi wenyewe Klaus mashahidi, mnamfahamu Manguruwe. Sasa hivi ana kesi mahakamani. Kwenye mkutano wetu hapa wa haki, si alikuja? Last si alikuwepo? Amelalamikiwa kawanyang'anya na kuwatapeli wafanyabiashara wa Arusha kwa mlengo wa kwamba yeye ana mashamba ya vanila, watu wanampa pesa, anazichukua zile pesa, anahonga watu, wanamwandika vizuri, anawalipa posho watu wa kumtetea kwenye mitandao, lakini kwa jasho la wananchi. Mimi nilimbana hapa, akalipa hela za wale wananchi waliokuja kulalamika. Nilikuwa natetea haki zao. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja nilisikia hata tamko jingine la haki za nini, akasema mambo mengine tutakutana mbinguni. Unajua kuna zingine zikatia rufaa mbinguni kule. Au sio shehe? Zingine unazipeleka kule kwanza. Unagongea kule, zikirudi huku ni maelekezo. Kuna mtu mmoja hapa alikuja pale ofisini kwetu, lasi anamkumbuka yule. Na kwenye stori za wale watu wa haki walikuwepo. Mtu yule kakopa mkopo wa milioni 3. Kama sijasahau figa. Kakopa mkopo wa milioni 3 na anarejesha. Jamaa kaenda kwenye ile sakosi, kaangalia watu waliokopa, yeye ni broker. Kaangalia watu waliokopa, akaona jina lake. Akagundua jamaa ameweka rahani nyumba ina thamani ya milioni 50. Kachukua kaja kapiga nyumba mnada ya thamani ya milioni 50, wakati bado yule mtu hajadefault mkopo, bado anaendelea kulipa nini? Mkopo. Hivi huyo mtu unamwonaje? Kabla sijawaambia, nauliza polisi yuko wapi huyo mtu, kamata. Wasema mzee, sio tuambie, tumeshakamata tuko naye. Lakini watu wakaifremu, ikatengenezwa amekiuka haki. Kuna mtu kama hii haki ya huyu mtu aliyeuziwa nyumba yake ya shilingi milioni 50 kwa deni la milioni 3, tena bado analipa. Nilipokuja kukaa kuchunguza watu wa SACCOS wenyewe wakaja wakasema hawakumpa mamlaka na hawajawahi kumwandikia barua yoyote ya kwenda kuuza hiyo nyumba. Alipoenda polisi pale kwa RPC akajikuta yule mtu amefika tu siku ya kwanza, Wananchi walivyojaa wakajua kwamba yuko pale, wameenda pale watu 11 wana kesi mpya za kutapeliwa na yule mtu. Anatumia mgongo wa broker, anaenda kupiga bei mali za watu, na kwa sababu ni wanyonge hawana pa kukimbilia, jamaa anatamba. Utashindwaje kusimama imara kutetea haki ya huyu mtu? Kwa ukisikia hayo maneno jua tu kwamba ndani yake wengine pia wakimsema Makonda inasaidia kuonyesha presence yao. Tusiwanyime hiyo fursa pia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.